Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi napenda kutumia nafasi hii kupongeza maandalizi ya mpango pamoja na taarifa ya kamati ya bajeti. Lakini pia kwa sababu mimi ni mwanamichezo, nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi. Jana wametuheshimisha, wamefuata nyayo na wameweza kuthibitishia umma kwamba kumbe hata sisi ugenini tunaweza, na hivyo wameenda hatua ya makundi, na wapongeza sana. Na Mheshimiwa Spika, pongezi hizi zinaendana na kama siku zote ambavyo nasema michezo ni uchumi, michezo ni biashara, kwa sababu kwa Yanga kuingia katika makundi sambamba na Simba, maana yake ni kwamba timu hizi zinapocheza, kwa mfano hapa Dar es Salaam, tunaona watu wanafanya biashara, magari yanasafiri, yanajaza mafuta, tunapata fuel levy, kina mama ntilie wanauza chakula na kadhalika. Kwa hiyo michezo ni biashara, tuendelee kuwekeza katika michezo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutumia nafasi hii kuipongeza serikali hasa kwa swala la ruzuku ya mbolea. Kwa kweli sisi watu wa nyanda za juu kusini tulikuwa na kilio kikubwa pamoja na changamoto ndogo ndogo ambazo wananchi wanakabiliana nazo huko site, lakini kwa kweli ni jambo ambalo linaenda kuinua kilimo chetu, linaenda kuongeza mapato, kwa sababu kutokana na kilimo ambacho ni karibu asilimia 60 wananchi wetu wataongeza kipato. Lakini pia nitumie nafasi hii kuipongeza serikali kwa ujenzi wa barabara ya Mafinga kwenda Mgololo, Iringa kwenda Ruaha National Park na uwanja wa ndege wa Iringa. Hivi vyote Mheshimiwa Spika, vikikamilika kwa sisi watu wa Iringa vitaenda kusisimua sana uchumi, kwa sababu utalii ukiongezeka, sisi watu wa Mafinga pamoja na kwamba tutauza mbao na milunda, lakini pia wakulima wetu watauza mboga mboga, wakulima wa parachichi watauza matunda. Ni jambo la kupongeza. Lakini pamoja na pongezi hizi, nitoe tahadhari. Nimeona katika taarifa ya kamati ukurasa wa 34 kwamba wana mashaka na hii EPC and financing. Sasa na sisi tuliambiwa barabara ya Mafinga Mgololo itajengwa kwa EPC and financing. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri anapokuja ku wind up tuweze kupata ufafanuzi kutokana na hii hoja ya kamati, tunaendaje mbele? Swala la pili, Mheshimiwa Spika, ni swala la Tanzania ya kidijitali. Ukienda katika ukurasa wa 14 na 15 wa kamati unasema kwamba kamati, uchambuzi unasema kamati imebaini kwamba mapato mengi ya halmashauri hasa yale yanayokusanya nje ya mfumo hupotea bila kuingizwa kwenye akaunti za serikali. Lakini pia kamati inasema kwamba pamoja na jitihada na kazi inayofanywa na mfuko wa mawasiliano, imebaini kuwa kuna ugumu wa kuyafikia baadhi ya maeneo kimtandao kutokana na uwezo wa kifedha au kutokana kwamba yale maeneo hayana vivutio vya kibiashara, kwa makampuni ya kibinafsi hayawezi kujenga minara. Kwa hiyo tunataka tuongeze mapato, kwamba hoja ya kwanza, ili tudhibiti upotevu wa mapato lazima tuwe na mifumo ya kidijitali, lakini at the same time hatuwezi kuwa nayo kwa wakati, kwa sababu gharama za kujenga minara na hiyo miundombinu ni kubwa, mfuko tu peke yake hautoshi. Kwa hiyo kamati imesema nini? Kamati imeshauri kwamba pawepo na vivutio maalumu vya kikodi kwa ajili ya ujenzi wa minara na uendeshaji kwenye maeneo hayo. Sasa Mheshimiwa Spika, wakati kamati inashauri hivyo, nataka nikupe contradiction iliyopo. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, kwa wenzetu nchi jirani hapa East Africa, kwa mfano Kenya, ukijenga huo mkonga kwa urefu wa kilomita 1 serikali inachaji dola 50, yani ukipitisha katika ile road reserve au ile open space ambayo ni ya jiji. Wenzetu Uganda wanatoza dola 30. Rwanda kwa sababu wanavutia zaidi wanatoza dola 0. Sisi Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatoza dola 1,000 kwa kilomita 1 ukitaka kujenga ile fiber. Sasa unaweza ukaona wakati huku tunapendekeza nafuu za kikodi, lakini kumbe sisi wenyewe bado tuna baadhi ya charges zinaweza kutusaidia kupunguza hizi gharama ambazo mwisho wa siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, itasaidia hata kupunguza malalamiko ambayo tunamlilia kila siku Nape kwamba punguza bando, gharama ni kubwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama vile haitoshi, unapopitisha miundombinu ya maji kwa kilomita 1 Unalipa wastani wa dola 50. Ukipitisha sewerage system dola 50. Ukipitisha waya hii overhead dola 2. Ukipitisha cable dola 50. Ukipitisha miundombinu ya gas na oil dola 50. Lakini ukipitisha fiber unatozwa dola 1000. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunataka tuwezeshe hii mifumo ili kusudi kudhibiti upotevu wa mapato na kwenda online na kwenda hii Tanzania kidijitali, maana yake ziko taratibu na ziko sheria na ziko kanuni, lazima kwanza tuanze kuzipitia hata kabla hatujaanza kuanza kufanya haya manafuu ya kikodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuonyeshe faida. BRELA kwa mfano, toka walipoenda digital, makusanyo yao mwanzoni ilikuwa bilioni 11 kwa mwaka. Mwaka uliofuatia wakakusanya bilioni 18. Sasa hivi wanakusanya mpaka bilioni 29. Na nikufahamishe Mheshimiwa Mwenyekiti, leseni hizi za biashara za kwenye halmashauri kimsingi vile vitabu vinatolewa na BRELA. Sasa mtu halmashauri A inaweza ikapewa vitabu viwili ikaenda kutengeneza vitano, na ndio maana kunakuwa na hii ambayo kamati imesema kuna upotevu wa mapato. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima tuiwezeshe serikali, tuiwezeshe Wizara ya NAPE ili kusudi huu mkongo wa taifa ujengwe na hata yale maeneo ambayo hayana vivutio kibiashara tuweze kuwa na miundombinu ambayo itatuwezesha sisi kukusanya mapato kwa njia ya kidijitali, ili hayo mapato yatusaidie kujenga miundombinu ya elimu, madarasa, vituo vya afya na kugharamia gharama zingine kwa taifa letu. Baada ya kusema hayo, naona Mheshimiwa Mwenyekiti kengele imelia, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu atafuatiwa na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu. Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo ajiandae.